Nikaondoka bila kujua nafikia kwa nani. Nikaanza kutembea na begi langu. Nikaanza kutembea na begi na begi na begi langu, natembea hivyo hivyo kiunyonge unyonge, tayari nimeshajigundua kama ni binadamu, lakini sijui nimezaliwa wapi. Na kile kitabu changu, kile kitabu ndio nilikuwa nacho. Nikawa natembea, nikawa natembea humu mjini Tabora, Isevya wapi, natembea hapo humu mjini humu natafuta kazi. Kila nitakapofika nauliza natafuta kazi, wananiuliza wazazi wako wako wapi? Naomba namba za wazazi wako. Si hatuwezi kukupa kazi, hatujui unaishi wapi. Hivyo watu wakiniambia, naambia mimi sina wazazi, wanakataa. Naendelea na kazi. Mpaka usiku unaingia, nakosa sehemu ya kulala. Naanza kusikiliza tu mziki unalilia wapi, mziki unalilia wapi. Naenda kukaa hapo hapo kwenye huo mziki. Kama kulikuwa na harusi sijui kama ni msiba, naenda kukaa tu, nakula na shiba, nalala hapo hapo kwenye hiyo harusi. Kukikucha naanza na kutembea.
Ina maana kwa kipindi hicho sasa ulikuwa umekwisha anza kula chakula cha kawaida.
Nilikuwa nimeanza kula, ndio nilikuwa najifunza, nilikuwa nakula kula. Sasa nikawa natembea, nikawa natembea kutafuta kazi. Nimeweza kama wiki 3 natembea tu, yani sijui, yani nalala tu ovyo ovyo. Nasikiliza mlio au kwenye harusi, hata mimi haijaishi msiba. Ukifika pale, ukipata chakula, ukipata pa kulala, basi kesho naendelea safari zako na begi lako.
Na wale wenzako wa kwenye ulimwengu wa giza walikuwa bado na kufuatilia tena ama walikoma?
Walikuwa wananifuatilia usiku. Usiku ndio walikuwa wananifuatilia, mchana alikuwa anifuatilia.
Wanakuambia nini?
Walikuwa wananiambia wewe usitoe siri zetu. Tutakula nyama, yani tutakula nyama. Hautakuwa tena katika ulimwengu tuliokuleta. Tumekuelekeza lakini hatukuonyeshi wazazi wako wako wapi. Nikaendelea kuishi sasa. Nikaja kwenda kwenye nyumba moja hivi. Na yule mama alikuwa anaitwa Mama Winston. Kuna nanilia moja pale, kuna baa moja hivi. Kuna mama mmoja mweupe Mama Winston. Nikaa nakaa pale kwa huyo mama. Yule mama sijui alikuwa na mapepo na yeye. Nikaanza kukaa, nikaa nakaa pale, nikaa nakaa na, kwanza tulielewana, hatukuelewana bei. Nikaanza kukaa tu kwa sababu nilikuwa sijui nitakaa wapi.
Kwa ajili ya kazi.
Nilikuwa nimekaa kwa ajili ya kazi, ya kufanya kazi za ndani.
Kazi gani? Okay.
Kazi za ndani. Ndo akaniuliza vipi bei gani? Nikamwambia wewe tu utakavyoamua, utakayonipa ni wewe tu. Sasa tukawa tunaishi tu vizuri. Naenda sokoni, naenda kuemea, naemea nakuja kupika, maana nikosoa, si nilikuwa sijui kupika. Anikosoa, mama umepika nyama zimeiva sana. Kwa nini umepika mboga hivi? Nikamwambia mimi sijui kupika, akawa ananielekeza. Kadri siku zinaenda, usiku si ndio walikuwa wananikuta wenzangu wale ambao tulikuwa tunaishi nao, ndio walikuwa wananikuta. Sasa kadri siku zinazidi kwenda, yule mama na yeye alikuwa vile akawa anasema yeye ana mapepo. Akaniambia wewe, majini yangu na majini yako hajapatana, naomba uondoke. Akawa anapandisha mapepo usiku. Wakawa anapigana na mume wake usiku, kisa mimi eti majini yangu na yake hayaendani. Ndo ikawa ugomvi kila siku. Yule mama akawa ananifukuza fukuza, akawa ananifukuza fukuza, nikamwambia basi mimi sina pa kwenda, naomba unipe hela yangu niliyofanyia kazi. Akaniambia hela sikupi, ulikuwa unakula bure, hapa ni kwenu. Nikamwambia sawa, yeye ninyime hela. Akaninyima huyo mama huyo. Sasa alikuwa amekuta kuna mdogo wake alikuwa amekuja pale. Yule mdogo wake alikuwa anasali. Imefika sasa siku ya Jumapili, akaniambia twende kanisani, mimi nasali ninaivalo. Nikamwambia poa, twende. Tukaondoka wote tukaenda kanisani, kanisa la Ivalo Nisevya. Nikaenda pale kanisani, nikaenda. Nilivyoenda pale kwenye muda wa mahubiri, na pale tena nikalipuka tena mapepo. Mapepo yakaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu, yanaongea. Sijui alikuwa analiaje, sijui alikuwa anabadilikaje. Walikuwa wananiambia tu, yani wewe kwa kweli hali yako sio nzuri. Yani waliniombea mpaka masaa sijui masaa mangapi. Maana mimi nilikuwa hata sijitambui vile wananiombea. Ni ufahamu ulikuwa unatoka kabisa. Walivyoanza kuniombea ufahamu nikapoteza kabisa fahamu karibia masaa mawili. Na watu wakasambaa pale kanisani. Sasa ndio wakabaki wanajiuliza huyu mtu kaja na nani, kaja na nani. Ndio yule kijana akajitokeza akasema nimekuja naye mie. Na we ni nani? Akaniambia mimi ninakaa pale kwa Mauti, si anafahamika pale, alikuwa anasali pale pale. Ndio akaniambia nimekuja naye.
Ni mfanyakazi wa dada. Ndo nikapata ufahamu, nikainuka, nikajitambua. Ndo akaanza kuniuliza, wewe wazazi wako wako wapi? Nikamwambia mimi siwajui wazazi. Mimi na kitabu changu kinavyoniambia, kinavyonielezea, kinaniambia wazazi wapo, lakini siwajui wazazi wangu walipo. Sasa sijui mnanisaidiaje? Kitabu hiki hapa ninacho. Kile kitabu kile ukikishika huoni maandishi. Walikuwa huoni wenyewe maandishi, lakini mimi nayaona. Ndo akawa namuuliza ndugu zake wako wapi? Hana ndugu. Nikamwambia mimi na pale kwa maozi nimefukuzwa, nitaenda wapi? Naombeni msaada wenu. Wakaniambia hivi, basi uzifate nguo zako. Uzifate nguo zako uje ukae hapa hapa pale kwa mchungaji. Tukaondoka na watu wa pale pale kanisani, nikafuata begi langu. Nilivyofuata lile begi, nilivyofika kule kwa Mauti, akaniambia huyu mnamchukua mnaenda kukaa naye, hamtomweza kabisa. Kwanza ana vituko vya ajabu ajabu, ana majini ya kila aina. Kwanza yani ana mambo ya ajabu ajabu. Akasema sisi tutamchukua jinsi alivyo, akitushinda atatushinda, lakini Mungu ndo anayejua. Wakanichukua, nikaendelea kukaa nao pale kwa mchungaji Dash, nikakaa nao, wakawa wananifanyia maombi, wakawa wananifanyia maombi mpaka nikakaa vizuri, nikakaa vizuri. Nikakaa kaa, wakaniambia ukina mama wakaanza kusema tumepata mtoto wa kike. Kwa hiyo ina maana inanio kwenye kongamano la kina mama Ugoola inatakiwa tuende naye. Wakasema nikaenda nao kwenye kongamano la kina mama Ugoola. Nilivyoenda kule nikakuta wachungaji wa aina mbalimbali. Wakaniombea, si walikuwa wametengeneza madhabahu kubwa, wameitengeneza ndefu, palikuwa parefu, nikawa nimesimama. Yaani nikaa pale nimesimama kama vile mtu kaninyanyua miguu. Yaani nikaloli nikaja kusimamia kichwa, afu ndo nikaanguka chini. Vile wao walikuwa wananiambia, lakini nilikuwa sijitambui. Ndio wakaanza kunifanyia huduma. Sasa sijui mapepo ndio yaliwaambia kama yamekaa kwenye nguo au kwenye kile kitabu au kwenye ile perfume nilikuwa nayo. Ilikuwa kubwa, yani haina mfano. Ilikuwa sijui aina gani, nilikuwa sijui mie. Sasa wakawapigia simu kwa mchungaji Zu, akamwambia hivi, hizo nguo tunaomba mzichome haraka sana. Yaani mkizichoma zile nguo itakuwa tumefanikiwa kumponyesha huyu mtu. Wakachukua begi langu lilikuwa kubwa, wakalichoma pamoja na kile kitabu. Kile kitabu sijui walikichomaga, sijui kikabadilika kikawa jiwe, sijui ndio sielewi, maana walichoma begi, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Ugoola. Wakachoma na nguo zote, wakachoma vitu vyote vilivyomo, vitu vyote. Vingine viligeuka geuka, viligeuka geuka, sijui vile kwa anasema wao. Wakachoma lile begi. Sasa tukarudi kule kwenye mkutano kule. Kwanza bado nipo kule kwenye mkutano, wakanigawia gawia nguo kina mama, wakanigawia. Wakasema huyu ni mtoto wa kina mama, tumepata mtoto. Wakanigawia nguo kwa sababu za kwangu walikuwa wamezichoma. Wakanigawia gawia nguo, wakanigawia nguo. Sasa nimeendelea kukaa pale kwa mwalimu, kwa mchungaji Zungu. Nimeendelea kukaa tu, nilipata tu nanilia ufahamu tu vizuri, na pepo walikuwa wanisumbui sana, walikuwa wananisumbua sumbua kidogo. Mkutano ukatokea, mkutano uwanja wa Uyui. Nikaenda, akaniambia twende kwenye mkutano. Nikaenda, kaanza kuhubiri, ghafla akasema kuna mtu mmoja upande wa huku mkono wangu wa kushoto ni wa kike. Yaani huyu amefungwa na nguvu za giza, naomba asimame. Sasa mimi nika kama vile kitu kimepita kwenye moyo wangu kikafanya sha. Sasa akaendelea kusema. Kwenye maelezo yao, si nilikuwa nimekaa na wenzangu. Nikajikuta nipo chini nimeanguka. Kile kiti ambacho nilikuwa nimekalia cha plastiki kavunjika. Nikakuta nipo chini, ndio akaja kunibeba wale wahudumu wa pale wakanipeleka mbele. Nasikia waliomba. Alafu pale pale ambapo nilikuwa pale kwenye mkutano, kuna watu kama watatu waliangushwa na mapepo. Vile wakawa wananiambia wao, mapepo yangu na yao yalikuwa yanawasiliana. Kwa hiyo yalitumia muda mrefu sana kufunguka pale. Maana wakianza kuniombea, maana walikuwa wametuweka karibu karibu. Wakianza kuniombea mimi, mapepo yangu yanahama yanaenda kwa mwenzangu. Nikifunguliwa kidogo, ghafla tena yanarudi tena kwangu yale majini. Kumbe pale pale walikuwepo tena wenzangu ambao tulikuwa nao kule kuzimu kule, walikuja na wao kwa ajili ya kuteka watu, ndio wakanaswa. Sasa mapepo yangu yakawa yanakutana sasa na wao.
Walitumia muda mrefu sana tokea mchana, yani pale niliondoka saa 6 walinipeleka na gari sijitambui, wakaenda kunishusha. Sasa toka ile siku nikaa kama vile afadhali afadhali, nikawa najitambua. Sasa nikaa nakaa kwa huzuni. Kuna ambaye alikuwa anakaa pale ambaye ni mtoto wa pale mkubwa. Sasa nikaa namsikia anaita, anamuita mama yake, mama mama. Sasa nikawa sielewi maana yake ya mama ni nini. Nikaanza kumuuliza. Akawa ananielekeza tu mambo mengi. Nikawa namuuliza, hivi unamuita mama wewe ni maana yake nini? Akaanza kuniambia ni mama yangu aliyenizaa. Kwani wewe umezaliwa na nani? Nikamwambia mimi hata sijui. Usijali mwaya mdogo wangu, usijali, utapata tu wazazi wako. Akawa ananitia moyo. Sasa nikaa nakaa kwa huzuni. Kila nikikaa, yani hata sili chakula, nakaa tu, nakaa nyuma naanza kulia. Sasa mimi najisikia, mbona najisikia vibaya? Mbona wewe unakaa unaanza kuita mama, mimi mama yangu yuko wapi? Kwani mimi sijazaliwa? Kasema umezaliwa ndio, lakini sasa utawapata tu wazazi wako. Sasa nitawapata lini? Na kile kitabu sasa nikawa nakuja ufahamu wa kile kitabu kinaniambia kama wewe una wazazi wako. Na kila nilikuwa nikikaa nikipiga picha, picha inatoka kama familia, na kati nimepiga peke yangu. Wanatoka watu wengi tunafanana kwenye ile picha. Mpaka kameramani anashangaa. Wewe mbona tumekupiga picha peke yako? Kwa nini wametoka namna hii? Nikamwambia, mimi sio picha yangu, labda umenichanganyia na nilia, hii sio picha yangu. Kaniambia hamna, ndoo hii hii. Mbona wewe tunakuona huyu hapa katikati? Nikamwambia sijui. Sasa kadri siku zinazidi kwenda, hizo picha nakumbuka sijui walizichomaga zile picha.
Yaani picha zilikuwa zinatoka na familia na watu wengine.
Familia yangu mimi.
Kama watu wangapi wanaonekana?
Familia yote, yani wale ambao niwakuta pale nyumbani. Yani siku nilivyoenda nyumbani kwenda kuwaona nikawajua wote. Niliwajua wote. Kuanzia mama, baba, wadogo zangu wote niliwajua. Nikasema nyie mbona nilikuwa nawaona kila siku? Na wewe kuna mdogo wangu anaitwa Beata. Nikamwambia, huyu mbona nilikuwa namchukuaga kila siku naenda kumtesa. Sasa nikawa najiuliza hii picha kwa nini natoka hivi? Kwa nini natoka hivi hii picha? Sasa nikawa sielewi. Ile picha nikiichukua lazima nitaichana ile picha. Naichana chana naichana chana. Ambia hii sio picha yangu. Nikipiga tena natoka hivyo hivyo. Alafu ndo sasa uchungu ukawa unanijia uchungu sana. Nikawa najiuliza kwa nini wengine wanaita mama, mimi mbona sina wazazi? Kila nikianza kutembea natembea natembea sehemu, nikikutana na watu wanaanza kuniangalia. Wanaanza kuniangalia, wengine wananiogopa. Mbona wananiogopa? Wananiogopea nini? Jibu nikawa silipata. Sasa nikawa natembea, nikawa natembea, nikawa nakaa kwa huzuni huzuni, nikaambia mimi natafuta kazi. Unatafuta kazi, nataka nirudi tena Kahama, maana kama nilikuwa tayari mwenyeji. Maana kipindi nakuja Tabora nilikuwa Kahama tayari mwenyeji. Nikarudi Kahama. Wakaniambia haya, wewe nenda Kahama. Kwanza walikuwa wanataka kunipeleka kwenye chuo cha nanilia Bible School. Sema tu nilikataa. Nikaambia naenda kutafuta kazi. Nikarudi kule kule Kahama, nikawa nafanya kazi za kuuza duka. Kazi za kuuza duka, nikawa nauza duka. Nikaona vipi, nikaondoka. Nilivyoondoka nikaenda kijijini, kama kijijini. Nikakuta wasanii wa ngoma za kienyeji, ngoma za asili, ngoma za Kisukuma. Nikajiunga, nikaanza kucheza. Nikaanza kucheza wasanii mbalimbali. Nimekaa miaka mingi tu nacheza ngoma za Kisukuma. Hata kwenye video zao nipo, nilikuwa nacheza. Wasanii wengi wengi tu nimecheza ngoma za Kisukuma. Na kila sehemu nitakapokwenda mimi nafahamika. Nafahamika kwa sababu nimekaa sehemu mbalimbali, nimekaa kwa Wasukuma, kwa watu mbalimbali. Sasa nikaona haitoshi. Nikaona kwa nini nahangaika hivi? Sasa nikawa napata huzuni. Kwa nini wenzangu wana wazazi wao, mimi wazazi wangu wako wapi? Mimi nina wazazi kweli? Sasa ile ilikuwa inaniambia kama wewe ulikufaga ukiwa mtoto mdogo, tulikuchukuaga mtoto mdogo, lakini hautowajua wazazi wako, utabaki kuishi hivi hivi kama ulivyo mpaka siku ya mwisho tutakapoamua sisi kukuchukua. Maana wewe tumekulea, sisi ndio wazazi wako. Sasa nikawa najiuliza kama ni wazazi wangu, kwa nini waliniacha wakanikabidhi tu fimbo fimbo na fimbo ishapotea? Kwa nini wameniacha sasa kama ni wazazi wangu? Hamna, haiwezekani. Sasa nikawa natembea tembea. Nikawa natembea tembea kwenye makanisa, wananiombea ombea.
Hivyo hivyo ananiombea ombea kwenye makanisa, nikawa nafanya kazi kama kule majengo. Ndio kidogo akanipigia simu. Wakaniambia wazazi wako wamepatikana. Nikamwambia wazazi?
Nani ambaye alikupigia simu?
Anipigia simu anaitwa Metusela, mtoto wa mchungaji. Maana kipindi kile nilikuwa pale, nilikuwa nimeenda Ugoola, walitangaza kama huyu mtoto hana wazazi. Sasa walikuwepo watu pale ambao walikuwa wanawajua wale kina mama ambao naishi nao sasa hivi. Akasema, kuna mtoto, mbona historia yake nataka kufanana na historia yenu nyie ya watoto mliopotezaga mapacha. Kaambia kuna mtoto. Sasa ndo walianza kufuatilia sasa, ndo wakawapa namba zangu Metusela huyo pale pale kwa mchungaji. Walivyowapa namba zangu wakanipigia simu, nilikuwa Isaka. Nilikuwa tayari nimeshatoka Kahama, nilikuwa Isaka kipindi hicho. Ndo akanipigia simu akaniambia wazazi wako wamepatikana. Nikamwambia wazazi wangu, nikamwambia sitaki, wazazi wangu wa wapi? Mbona mimi sina wazazi, wazazi wamepatikana sasa hivi. Mimi nikamwambia mimi sina wazazi, wakaniacha, wakatumia njia nyingine. Maana ilikuwa kwenye sikukuu. Akaniambia njoo tule wote sikukuu, tumeandaa kasherehe hapa tunachinja mbuzi. Ndo nikaja hiyo siku hiyo. Wakaja kunipokea. Wewe kuja kunipokea, akaja na huyo ambaye ni mdogo wangu, ambaye walikuwa wanasema ni ndugu yangu, anaitwa Veda. Veda akaja akanikuta pale stendi mpya pale, akaniuliza yule Metusela, yule mtoto wa mchungaji ambaye alikuja kunipokea, walikuwa pamoja na huyo Vedasto. Akaniuliza unamjua huyu? Nikamwambia simjui. Huyu ndo kaka yako. Kaambia kaka yangu wa wapi? Mimi sina kaka, mimi na kaka yako tu, na kaka yangu tu ni wewe ambaye mimi namjua. Huyu ndo kaka yako, tumbo moja kabisa. Nikamwambia wewe hebu acha kunitania. Wazazi kabisa, wazazi. Na mama yako yupo anakuja. Sasa hivi yupo ndo ameshuka kwenye haisi, kwenye gari kutoka Usoke anakuja. Sasa nikaa siamini amini. Kwanza hata moyo ulikuwa hata haunishuti kama kweli nanilia wazazi wangu kweli wamepatikana. Nikaa tu napuuzia puuzia. Kwanza niliona cha ajabu. Tangu lini mtu anakufa anafufuka? Kwa sipati jibu. Na wazazi wangu wamepatikana. Wamepatikana. Ndo wakanikuta pale. Kina mama akaniambia huyu ndo mama yako. Huyu ndo kanizaa mimi. Nikamwambia, nikaa nauliza maswali ya ajabu ajabu. Ndo akaniambia hebu tuachane kwanza kumuuliza maswali. Anaonekana kama vile hajatulia, tutamuuliza baadaye. Ndo tukaongozana wote kwenda kwa mwalimu, kwa mchungaji mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani ndo akaanza kuniuliza maswali. Unamuona huyu? Ndio namuona. Ndo mama yako mzazi? Nikamwambia hamna. Nikawa nakataa. Wakaniambia hebu tumwache kwanza aende akale kwanza, labda ana njaa, ndo aanze kutuelezea vizuri. Nikawaambia hivi, hebu kwanza, nikawaambia hebu elezeni kwanza jinsi ilivyokuwa, mtoto wenu mlimpotezaje? Mwanze kunieleza. Mimi siongei lakini nyie mueleze. Walivyoanza kueleza, picha yote ikawa inanijia katika kichwa changu. Yaani mara ya kwanza tu walivyoanza kueleza, yaani maneno yote ambayo mimi nilikuwa niliyakuta kwenye kile kitabu yameandikwa, ndo aliyeeleza yule mama. Yule ambaye alikuwa inasemekana ni mama yangu mzazi, mpaka sasa hivi ni mama yangu. Ndo akaanza kueleza maneno yote yani maneno yakafanana kabisa, yani maongezi yake na yangu yakafanana yote. Sasa ndo nikabaki najiuliza, kumbe ni kweli ni wazazi wangu. Sasa hapo moyo ukawa bado tu haujalizika. Ndo wakaanza kunielezea. Alikuja na katoto kachanga. Akaniambia na mamake na huyu katoto amefariki juzi juzi tu. Nikamwambia amefariki yeye. Alafu mbona baba zako wadogo walikuwa wanasema, alikuwa anaeleza sasa pale kwa mchungaji yule mama yangu. Anawaambia shemeji zangu walikuwa anasema kila siku, mbona kuna binti tunakutana naye kama vile mtoto wetu humu mjini. Ndio maana nimeamua kumfuatilia, huyu ni mwanangu. Ni mwanangu kabisa. Kuna mama yake na huyu mtoto amekufa kwa mazingira naye ya kutatanisha. Ndio nikamwambia yukoje huyo? Nikamwambia picha tunaenda kukuonyesha. Ndio nikakubali kwa sababu maelezo yangu na maelezo yao yalikuwa yote yanafanana yote. Alafu nikiangalia kwenye zile picha nilikuwa napigaga, nilikuwa tunafanana. Tulikuwa tunafanana mpaka sasa hivi tulikuwa tunafanana. Na wakaniambia kuna mdogo wako mwingine yupo shuleni mnafanana kabisa hivi hivi mnafanana. Na wewe ni mlikuwa mapacha.
Na mdogo wangu nikamwambia tulikuwa mapacha. Mbona kama tulikuwa mapacha na mdogo wangu nimemwacha kule kule. Kwa sababu mimi nilikuwa kuna mwingine nilikuwa napenda sana kwenye kitengo changu, kuna mtu nilikuwa nampenda sana wa kike. Inaweza kuwa alikuwa ndo mdogo wangu kwa sababu alikuwa hawataki kunionyesha ndugu zangu. Na walikuwa wananiambia tunakupeleka kwenye ndugu zako ukawatese mwenyewe kwa mikono yako. Yaweza kuwa watu naweza nikawajua, lakini pacha yangu naweza nikamjua. Kaambia naweza nikamjua, twende kakuonyesha kwenye picha. Sasa tukaondoka hiyo siku pale, tukaondoka tukaenda mpaka wapi Usoke. Kwa tuliondoka na Pastor Matias. Pastor Matias tukaondoka kwa gari. Tukaenda mpaka Usoke. Tukakuta watu wamejaa. Kwa sababu walikuwa wameambiwa kuna mtoto anakuja mzee Christopher kafuka. Walivyokuja kila mtu atakayeniona anaguna, kila mtu atakayeniona anaguna. Hii vile anavyofanana watoto wa hapa. Inaweza kuwa kweli ni mtoto wa hapa. Sasa siku nimeenda nikamwambia naombeni picha mnionyeshe. Nilivyochukua ile picha kuiangalia ya yule aliyeacha mtoto mchanga. Maana alikufa, alimwacha mtoto na wiki 2. Nikamwambia huyu mbona nilimchukuaga mimi mwenyewe? Tena juzi juzi tu hapo mwaka 2014 ndo nilimchukua nikiwa duniani kabisa. Ndo nilimchukua. Nikaangalia, nikaanza kuangalia picha, nikamjua tena mwingine ambaye ni mdogo wangu na yeye. Nilimchukua na yeye tena kwa njia ya kutatanisha tena hivyo hivyo. Alikuwa anaitwa George. Nilimchukua na yeye. Alikuwa na sasa hivi angekuwa na miaka 10. Na yeye nilimchukua na yeye kwa mzingiana ya kutatanisha vile vile. Sasa ndo nikabaki na shangaa hivi kumbe katika dunia nilikuwa naishi ilikuwa dunia gani? Mbona nilikuwa nashindwa kuelewa mpaka leo, waga najiuliza nashindwa kuelewa mpaka leo. Hiyo ni dunia gani ambayo mpaka sasa hivi yani siioni kabisa, yani kule nilikuwa naishi sasa hivi sipaoni kabisa. Ningepaona ningewahoji nikawauliza ndugu zangu wako wapi? Wapo sehemu gani, nimewaweka wapi? Sasa ndo nikabaki na shangaa. Ndo akaanza kunieleza ulichukuliwa na nyoka hivi na hivi na kaburi lako lipo, mpaka kaburi nikaenda kuliona. Nikaenda kuliona. Watu wote nikawajua wote. Na yule aliyenichukuaga ni bibi yangu akaniunganisha, sijui anajua yeye mwenyewe, nikamjua, namjua ambaye tulikuwa naye kabisa huko kuzimu huko. Tulikuwa naye nikamjua. Bibi yangu mzaa baba ndo aliyefanyaga hiyo issue. Sasa ndo nikawa nikabaki najiuliza kumbe wachawi ni wabaya. Mpaka leo waga nashindwa kujitambua yani. Nashindwa kabisa kujitambua. Na maneno mengi najitahidi kuyapotezea lakini mengine nashindwa kuyasahau.
Na ilikuwaje hadi ukafika kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima?
Ufufuo na Uzima. Ni kwa sababu pale walivyonipigia simu. Kwanza niliwakuta wadogo zangu ndo wanasali hapo, kina Vedasto. Walikuwa nasali pale, ndo akaniambia hivi, toka tuokoke picha yako tuliichukua tukaileta huko kwa Pastor Matiasi. Walivyotuambia kama kuna maombi ya kurudisha tukaleta picha, ndio maana tukawa tunaomba tunaita sala njoo. Kwa maana hiyo ulikuwa unasikia jina linaitwa. Ilikuwa ni neema ya Mungu tukawa tunakuita sisi. Ndio maana mpaka sasa hivi upo hapa. Ndio njia niliyotumia kufika Ufufuo na Uzima.
Sawa. Na kwa sasa unaweza ukaeleza hapo unajisikiaje, na je, ile hali ya wale ambao walikuwa wanakutokea bado wanaendelea kukutokea ama sasa hivi unaendeleaje?
Sasa hivi hawanitokei kabisa. Lakini bado tu kuna roho ngumu sana inanizuia kwenda kanisani. Yaani nikiamua labda Jumapili kesho labda najiandaa kabisa naenda kanisani. Alafu muda tu ukifika, yani muda tu ukifika ni kama vile kuna roho fulani imekukataza. Tangu niende yani kule kijijini sijawahi kwenda kanisani. Sijawahi kabisa yani. Na nyumbani wananiambia kila siku, yani kuna kama vile kuna roho fulani hivi. Na hata nikienda nakuwa kama vile kama nipo vile afu nawahi kutoka. Labda nikienda labda ujue kuna kasherehe labda ndio ninaweza nikaenda kanisani. Sasa ndio nashindwa kuelewa, afu kuna bado tena roho nyingine inanifuatilia tena roho ya ubishi. Yani unajikuta tu yani yani kuna vingine unaweza ukakifanya. Alafu ukishakitenda tu, alafu mkishamaliza tu kuongea kama vile umegombana na mwenzio. Alafu hiyo saa tu ikipita yani unaanza kuwaza hivi kwa nini ilikuwa kuaje mpaka imekuwa hivi? Ndio nashindaga mimi kujielewa. Hata yani sijielewi kabisa. Sijui ni kwa sababu gani.
Na sasa baada ya kurudi sasa hivi kwenye jamii yako huko, watu wanakuchukuliaje? Watu wanakuuliza nini kwa ujumla?
Watu wananiuliza Wananiuliza mara wananiuliza kuzimu mlikuwa mnakula nini? Kuzimu mlikuwa mnaishishije? Naanza kuwaambia, siku zingine nashindwa hata kueleza. Sijui huwaga nafungwa na kinywa gani, mimi huwaga sielewi. Kwa kweli kwa hali hii najisikia tu kawaida. Najisikia vizuri kabisa, yani tofauti na kule nilikuwa. Tofauti kabisa. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu, yani mpaka hapa nilipo. Yani kwa kweli sina cha kumpa Mungu.
Kwa hiyo na ulikubaliana kabisa kwamba ile ndio familia yako na una amani kabisa. Kwa nini?
Nina amani kwa sababu na siku nyingi nilikuwa nikitafuta wazazi wangu. Alafu yale maelezo nilikuwa niliyatoa mie yalifanana kabisa. Yalifanana, alafu tunafanana fanana hata kwa sura tunafanana kabisa.
Sasa una kipi cha kumweleza msikilizaji yule ambaye anakusikia kuhusiana na ushuhuda huu?
Mimi na cha kumwambia, yani hapa duniani kuna mambo mawili. Yani kwanza waokoke tu mtu ambaye hajaokoka. Mtu anayenisikiliza wa aina yoyote ile. Shetani ni mbaya sana, na mtu mchawi, ukisikia mtu mchawi ni mbaya sana, awe ndugu yako, awe wa aina yoyote yule, ni mtu mbaya sana mtu akiwa mchawi. Mimi ni kufikia mpaka hapo, yani mtu aliyenisababishaga yote haya alikuwa ni bibi yangu. Kwa hiyo mtu yoyote anayenisikiliza ambaye hajaokoka aokoke, amjue Mungu. Na ndio maana kule nilikuwa kule nilikuwa nikitaka kwenda kuvamia sehemu yote ile kwa Mkristo nilikuwa nashindwa. Mkristo aliyesimama ambaye ameokoka sawa sawa nilikuwa nashindwa kumchukua. Kwa hiyo usione hivyo unakaa katika ulimwengu huu, unajua kila mtu anakupenda. Hamna. Yaani ulimwengu huu ni ulimwengu wa tofauti. Kuna mawili, kama hujaokoka usiku unachezewa sana. Aidha umechukuliwa, nyota yako imechukuliwa. Unajikuta unahangaika maisha yako, unahangaika, kumbe nyota hauna, imeshachukuliwa. Mimi nawaambia tu waokoke, waokoke kabisa.
Na wewe kwa upande wako uliweza kuokoka kabisa hadi sasa? Uliokoka kwenye kanisa gani?
Ufo na uzima.
Aha, kwa hiyo baada ya kufikia pale Ufufuo na Uzima ndio uliokoka. Aha. Kwa hiyo kwenye makanisa mengine kule kote ambako ulikuwa unaenda unaombewa ulikuwa bado haujaokoka.
Nilikuwa bado sijaokoka. Sasa hivi ndio naona bado nimeokoka sasa hivi. Kwa sababu pale nilikuwa napita kwenye haya makanisa nilikuwa bado na nguvu za ajabu ajabu.
Sawa sawa. Mm.
Sasa hivi ndio najisikia amani sasa hizi.
Mm.
Sioni yani mpaka sasa hivi mpaka nina mtoto sasa hizi.
Mm.
Sioni nguvu ya aina yoyote ile.
Mm.
Na kufikia mpaka leo nashukuru Mungu nina mtoto.
Okay.
Kwa kweli nashukuru sana.
Aha, huyo mtoto umempata baada ya kurudi huko kwenye familia yako.
Na kipindi nilikuwa kule walinifungaga tumbo langu nisizae. Baada ya kupata maombezi pale kwa mchungaji, kwa Pasta Matiasi, kuna pasta anaitwa Pasta Gwajima alikuja.
Mm.
Aliniombea tumbo. Nilisikia kama vile maji nimemwagiwa maji ya baridi kwenye tumbo langu. Sasa yani waliniambiaga tumbo la uzazi sina, mimi siwezi kuzaa hata siku moja. Yani siku hiyo nilivyoombewa pale, nilisikia mabadiliko makubwa sana katika tumbo langu.
Okay.
Nashukuru sana mpaka kufikia hapa nimepata na mtoto.
Kwa hiyo kwa sasa una familia, umekwisha olewa tayari?
Sijaolewa.
Mm.
Na mtoto tu lakini sijaolewa.
Maisha mengine pale nyumbani yanaendeleaje? Watu kwa sasa ni wanakuchukuliaje kwa ujumla?
Kuna wengine wananiogopa, kuna wengine wananichukulia tu vizuri, kuna wengine wananiogopa. Alafu kuna wengine kipindi nilikuwa mjamzito walikuwa wanakuja wachawi pale kijijini kwetu, wachawi kwa ajili ya kuniloga. Sasa sijui ni kwa ajili gani mimi nilikuwa naonyeshwa na waona, mimi sijui. Na mchawi yoyote yule hawezi kuniloga kabisa. Mpaka wao wenyewe wananiambia kwa kuniambia kwa midomo yao. Wananiambia, wanaanza kuniambia, hivi wewe una nguvu gani? Mbona hujalogeka wenzio wanalogeka?
Kwa hiyo tangu ulivyoambiwa habari za wazazi wako na ukaenda kule kwa wazazi ni kama muda gani sasa?
Nilienda mwezi wa pili 2016.
2016 mwezi wa pili. Ukamweleza msikilizaji akitaka kukupata na kupata wapi ambapo unaishi kwa sasa.
Akitaka kunipata mimi nipo Usoke, kijiji cha Ugala, wilaya ya Urambo. Ndio kwetu. Nashukuru sana. Lakini napenda tu kuwaambia wanaosikiliza wote waokoke, wamjue Mungu. Hapa duniani yote ni mapito haya.
Kipindi hewani ni Ushuhuda, kipindi ambacho huwa ni maalum kwa ajili ya kusikiliza shuhuda mbalimbali ambazo zinakuwa zimetufikia leo ama juma hili hapa. Tunao ushuhuda ambao ushuhuda wake Sara, na umemsikia kwa kina kabisa hapo akieleza jinsi ambavyo aliweza kukutana na wazazi wake na yeye alivyoweza kuwakubali wazazi wake. Lakini kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba aliweza kwenda kanisani na aliweza kuhojiwa, akaweza kupata nafasi ya kujibu maswali ya watu mbalimbali ambao walikuwa wana shauku ya kufahamu kuhusiana na ushuhuda wake.
Nikupe muda mchache umsikilize binti yangu ambaye alishikiliwa msukuleni miaka zaidi ya 20, ambaye kwao wamezaliwa watoto 11. Kwao wamezaliwa watoto 11, lakini 8 wote wako msukuleni. 8 wote wako msukuleni, yeye akafufuka. Utamsikiliza yeye alifia hapa hapa kijiji kimoja kinaitwa Kuihala, na kaburi lake lipo, tulienda pale kaburini kwake.